Gentlemen, sons and daughters, brothers and sisters, welcome to my YouTube channel. I am Nafula. So guys, wherever you are watching from, be it here in Kenya, Tanzania, Uganda, USA, UK, Germany, wherever you are watching, please make sure you subscribe into this channel. Like, share the video with your friend, tell your friend to tell the other friend to tell the other friend, the other friend to subscribe. So guys, today we are going to have a very, very hot conversation here. And guess what, guys? I'm not alone. I'm here with a young, beautiful girl. So, ladies and gentlemen, help me welcome my friend. Karibu, baby girl.
Hello guys, I'm Jane. Welcome to this show. We are going to hold on a topic that's things you should know before dating. So like, share, comment and subscribe. Thank you.
Okay, so guys, as she has said, we are going to talk about what are the things that you should know before you get into a relationship. You know, most of us, when someone approaches you, you just get there and you don't even need to know other things that maybe you should know. So today we are here to talk to you, right? We want to let you know what you should know before you get into that relationship, before you fall deep in love with that guy, before you fall deep in love with that man, with that handsome, cute guy. So these are the things that we are going to let you know. Number one, you should, first of all, before you get into that relationship, number one, be yourself. You know, just be yourself. That's my first point. Just be yourself before you get into that relationship, before you find yourself falling deep in love with that guy. Just be yourself. Just be real. You know, do not be someone else. No, just be who you are. Kwa sababu unajua unaweza vaa kiatu ya mtu mwingine alafu ikulemee, kiatu ikuwe ndogo. Alafu
Ikuwe ndogo ama ikose kukutoshea.
yeah. So ikikuwa ndogo itabidi uiwache, na ikikuwa kubwa tena utakuwa ukitembea inatokana tokana, unaona? Sasa huyu mtu atashindwa, ah, kweli huyu ni ule msee nilikuwa namjua, sio yeye, si ndio?
Yeah.
So it's better kuwa tu wewe, kuwa tu real, kuwa tu wewe, just be truthful, unaona? Usivae kiatu ikutoshi, kiatu ya mtu mwingine alafu ifike pahali mtu akue surprise na wewe. Yeah, so that's my first point.
On to add to that point, one should love one another the way you are. So usiangalie ati msee, as in mnafaa mnapenda, inafaa mnapendana is the way you are. Usiangalie mtu maybe ni mweusi, as in okay, sisi wasichana tunasemanga we want tall, dark and handsome, right?
Yeah.
But sasa unapata hakuna huyo dark, tall and handsome. Mwenye umepata ni mwingine maybe brown ama short, tunaambiwanga mnono mfupi round, si ndio?
Hata na hizo quality za mtu unataka.
Okay, so guys, you should love one another the way you are and accept one another, si ndio?
Ati round. Yeah. Yeah.
So my point yenye naweza sema is loyalty. Guys, trust, trust. Tunafaa tuaminiane sana. If you don't have trust with your partner, there's nowhere you are going.
Yeah. Yeah, that's very true.
Trust sana, trust, trust, trust. I insist on trust because trust itafanya muende far sana. So before you get into that relationship, make sure that you are good enough to trust that person and that person can trust you and you shall go far.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, that's very true by the way. Lakini hiyo ya mnono mfupi round. Hiyo nayo umeweza. Another thing, guys, you should learn to listen to yourself. Also listen to your family, listen to your friends, listen to their comments, unaona? 'Cause ukiona umeleta huyu msee, labda umeleta huyu msee umemuintroduce kwa mabeshte ama kwa family, comments zao pia zina matter tena sana, unaona? Anything watasema about you msee, just take it, just take that point, take it very serious, unaona? Make sure that hiyo kitu wamesema usikuje later on ukasema, "Ah, I wish ningesikiza," unaona?
Yeah, regrets.
Already usha mess maybe, unaona?
Yeah, regrets.
So Take the comments very, yani take those comments seriously. Hata these your young siblings pia wakionanga msee ukimuintroduce kwa kuna venye pia wanaweza react. Obviously lazima wa drop comments, ndio?
Kabisa.
Yeah. So make sure you listen to those comments of your brothers, your sisters, your family and your friends.
Your family.
They do matters, si ndio?
Yeah.
Ndio ile siku utaanguka umekuambia umeignore. Alafu ile siku na mess ni machozi, my friend.
Regrets. I wish I knew.
Yeah. Yeah, na pia kama unaendanga church ni vizuri pia umlete pia church pia environment, unaona? Pia unaweza pata pia comments kwa watu wa kanisa pia wamjue, si ndio?
Yeah.
Yeah, and take those comments very serious. Do not ignore anything. Don't be an ignorant person. When it comes to relationship, if you're a person who is serious with that relationship that you want to get it, do not be an ignorant person. Don't ignore anything. Si ndio?
Yeah, then love is so sensitive.
Don't. Yeah.
You should be sensitive with your feelings. Once a person told me that you should learn to listen to your heartbeat.
Yeah.
The more una feel heartbeat zako zinaenda with that person, maybe uko na huyo mtu, the more your heartbeats zinapiga, the more sensitivity yako in love. So you should avoid being insecure. Just be sensitive. Love ni kitu ingine. As in love, I don't know whether to explain, but love is something sensitive to someone, especially to us girls.
Yeah. Yeah.
So much. Sisi ni wenye tukiheartbreakiwa, my friend, tunalia.
Yeah. Dakika miaka 5 hutaki kupata mtu.
Aki tunalia. Tunalia hadi tunashangaa, God, why, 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 mbona ulinipea mtoto, mbona? But it's life. So, sensitivity, sensitivity sana.
Yeah.
Tukuwe na sensitivity ndani yetu na tutakuwa poa.
Yeah. Yeah, then you need to love yourself more. Make sure to an extent hata mtu aseme aje akwambie, unajua ni nini Jane, uko na macho kubwa. Ile time sasa ameanza kuona kama mtu kwingine alafu anasema Jane uko na macho kubwa. Unamwambia, you know what my friend, I know I have my big eyes. I know my eyes are big. So ni vizuri ujijue na ujipende.
Appreciate yourself by the first before you know appreciate yourself.
Yeah, appreciate yourself. Yeah, yani usikuwe, yeah, huyu mtu asiseme anything yenye itafanya you lower your self esteem, unaona? Unaanza kusema kwani mimi nakaaje, mbona ameniacha? My friend, huyu mtu hajakuacha maybe because maybe you are not beautiful. We are beautiful. No one is, I mean, I've never seen an ugly person. Have you ever seen?
No, no.
Yeah, we are all no one is, I mean, I've never seen an ugly person. You are learn to tell yourself beautiful things.
I'm wonderful.
Yeah, I'm fearfully and wonderful made. When you're walking, tell yourself I'm beautiful. Tell yourself I'm courageous.
Just appreciate yourself.
Appreciate yourself and yeah, respect yourself.
And respect yourself by the way.
That way, hata msee akikupa heartbreak, hauta take long sana
Kuheal.
kuheal, unaona, if you love yourself. But kama una hiyo, kama ujipendi, kakitu tu kadogo katafanya ukuwe stressed bure, unaona? Katafanya hadi usikie tu kuchukua knife ujinyonge, unaona? Lakini kama unajipenda, eh? Unajipenda, hata msee afanye nini, my friend, you just move.
You can't lower your self-esteem, so you must hypen up.
Yeah.
Una hype self-esteem yako.
Yeah, that's true. Yeah, so before you get into a relationship, make sure you love yourself. Love yourself.
Yeah, then another thing is when you're in a relationship, unafaa ku approach the conflict and know how to repair the damages.
Yeah,
Juu hata ukiwa na hiyo heartbreak, my friend, hufai kukaa hapo chini. Hata Bible inatuambianga we fall seven times, but in the seventh time you rise. Unaamka, unajipanguza uchafu na unaenda. So learn to approach conflict. Do not everything is soft, baby. Ama yeah.
that's true. In fact, your point is almost the same as mine. I was to say, my point was before you get into a relationship, you need to know that being heartbroken is real, is there. So when you're getting into that relationship, you need to know that heartbreak is there.
It's real.
Kuachwa, yeah, kuachwa iko hapo hivo. This guy can date you at the same time and at the same time date another girl. So you should be ready for that before you get into that relationship. Yeah.
Yeah, alafu kuna hii kitu watu wanasemanga That tukipenda tusiingie na mwili yote. Sijai experience, sijai elewa hiyo kitu, but I guess to understand that love inafaa tuna invest our time, our energy and our everything. So I don't get it why people say that don't love uingie na mwili yote. Yet hiyo love inataka time, inataka energy, inataka support.
Yeah. Yeah. Yeah.
So just as in ukipenda, just jua boundaries, invest your time na energy, juu hiyo ndo ita keep love. So if you don't do that, uta lose.
Yeah.
Alafu usemange the guy hakunipenda, the guy hakufanya nini, but you never invested on that time and that energy.
Yeah.
Then bringing recovering that time itakuwa ngumu because utakuwa umesha heartbreakiwa, as in you are so messed up. But learn to invest time and energy and support one another, pray for one another before you get into that relationship.
Yeah. Yeah.
Mama, baba, try, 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 try sana.
Yeah. You need to learn to be understanding person.
Yeah, and to know that person kabisa.
Yeah. Yeah.
Msomane, msomane.
Yeah.
Don't usipatane na mtu leo alafu kesho unasema ati tumeanza kudate. No. Na try to learn that someone. There is a day tulikuwa na conversation with one of our friends. Anatuambia that if a girl comes to her house, anampea tu fare ya kwenda tu. Just imagine. But okay, it's sawa. Hiyo ni according to him, si ndio?
Uh-huh.
But I guess, yeah.
Oh, that conversation that we had the other time. Okay, by the way, ati mtu anakuja anakupatia unakuja unamwoshea vyombo, unampanguzia nyumba, unampikia, alafu anakupatia fare.
Tuko na respect.
Kama fare kwenyu ni 20 bob, anakupatia tu 20 bob peke yake.
Ama tena kuzindi 40.
Hivyo tu, my friend, you're not a house what?
40? House girl.
You're not a house girl. Kwani unakuja kumfanyia kazi ya free? In fact, nowadays hakuna kitu ya free.
Hakuna.
Yeah, you just need to learn to be, as a man, if that lady comes and visits you and then akufanyia stuff kama hizo, also learn to be appreciative. At least mupatie hapo kasukari, mwambie pelekea mom. Unaona? Enda buy mom kamboga hivi. Lakini you're not even appreciative, my friend. Like it doesn't make sense.
Haileti shangwe. Yeah.
Yeah, hata mimi siwezi feel like I don't know tu msee, hapana, kuna venye maybe hizo pesa zako kwa nini huwezi hata nibuyia, yaani huwezi nipatia extra, kwa nini? Maybe kuna mtu mwingine unampatia. Yeah, so just learn to be appreciative. And also another thing, it's you also need to know that it's all about balancing a relationship.
Yeah.
It's all about balancing. No, yani can you explain that point?
Okay, balancing. Balancing, tunaweza sema, okay, tuseme balancing. Okay, balancing mnaweza kuwa na the same values or common values.
Yeah.
As in, what do I mean by values? Characters. So, inaweza kuwa mimi nataka a prayerful person. If you need that prayerful person, you must be prayerful you yourself.
For first. That's true.
Ndio muwezane kwenda in the same lane. But if you are not prayerful and you want a prayerful person, my friend, itakuwa ngumu juu itakuwa mzigo ingine unaongezea the guy akulete into the prayering system.
Yeah.
Then balancing. Balancing naweza sema tuna balance if you are working.
Yeah.
Hiyo ndo nilikuwa nasema about time.
Oh, yeah.
Una invest time, spend time with your partner.
That's true.
Yeah, spend time with your partner. Don't assume ati you assume ako poa. Amka hata asubuhi, say hi, muulize umelala aje, things like that.
Yeah.
Ikifika lunch, how are you?
Yeah.
Inaweza kaa something like ni kitu haina maana, but that thing, huyo mtu akifeel tu hiyo kitu umeniuliza, "Oh, morning."
It's very important. And I feel oh my God, kuna mtu ananikumbuka.
Yeah, anafeel at least kuna mtu anakupenda. Yeah, tusi assume, like nowadays people assume, "Ah, huyo mtu ananipenda.
Yeah. Yeah,
Huyo mtu," na unapata hata hiyo time, unapata hata the guy maybe, okay, not only the guy, but even us ladies, unapata tuna cheat, una lie, mtu anakuuliza, "Aya, morning, umeamkaje?"
yeah. Yeah. Hata urespond.
I will respond like, "Really?"
Unajua tu anajua tu.
Yeah.
It's not good.
So let's avoid. Una make sure umejulia your partner.
Hali.
Hali asubuhi.
Yeah.
A good night si mbaya.
Yeah.
That effort, a little effort, tunaambiwanga one step starts with a journey starts with one step.
Yeah, that's true.
So, one step at a time na mtafika.
Time. Yeah. And then another thing, guys, and I think these could be, and I should be. These, acha niseme kwa Kiswahili, English sometimes ni hard. I think ingekuwa point ya kwanza, before you get into a relationship, you need to include God first. God should be the first person you talk to before you get into that relationship.
Yeah, right.
Ndio ile time things zinaanza kusambaratika, you now ask, you know, go to God and talk, and then you tell God, "God, before I got here, I told you, and now see this is what is happening."
Nimeingia mimi.
And that at that time, when you tell God or when you call God or when you talk to Him, just call God and tell God the exact thing that you want before you get into a relationship. Take this point very serious. Just call God, go down to your knees and call God. When God comes, tulikuwa tunaambiwa siku moja, tulikuwa tunafunza na Pastor Morris, hadi akatupatia example. Akatuambia, hadi akaitana akasema, na akaambia yule mademu wawili, "Now I want you to call now Jane. I'm now calling Jane, Jane, Jane amekuja na sina kitu ya kumwambia. So wewe utabaki tu stranded.
Una meeting.
But when I call Jane, niambie Jane, mimi nataka unipatie thao. Si utanipatia? Nimekuambia what I want." Unaona? So the same thing, we apply the same thing kwa God. Just call God. Just when you're praying, just call him and tell him, he will come. God doesn't ignore. Our God is not an ignorant person, right?
He's not deaf that he cannot hear.
Yeah, he does not ignore. Hata kama utamuomba leo, lazima atakujibu. Hata kama ita take long kidogo, lazima atakujibu.
Yeah.
So call him when he comes. Tell him what you want. Tell God, this, I want this. I want to start dating. No. And God, this is how I want my relationship to be. Do not be afraid. In fact, God is not a human being, because when you call God and tell God what you want, unafaa ukuwe free na yeye kwa sababu mko tu wawili peke yake. Alafu, yeah, he's a very secretive person. And then you will never hear anything that you've shared with him from any other person. He's not me or he's not you. I can tell you, unajua Jeje, mi nataka boy anakaa hivi, anakaa hivi. Alafu wewe nini?
Siwezi kupatia hata kitu.
Yeah, alafu wewe ndio uambie the man behind the camera, "You know what? Nafula nataka boy anataka hivi," unaona? And then that one ataenda ambie the other one, unaona? But for God, when you share with him, when you talk to him, when you call him and tell him the exact thing that you want, you will never hear it from anyone else. So you should just call God before you start dating. Just call him and tell him the exact thing that you want, and do not be afraid of him. And he will give you the exact thing that you want. Na vitu zikisambaratika, rudi tu kwake. Mwambie God, mimi nilikuwa nataka mtu wangu ako hivi na hivi. Hizi ni qualities za mtu nilikuwa nataka. Now God, see what is happening. Just go to him. Ambia God, E na E, don't be afraid of him. And that ilikuwa inafaa kuwa the first point.
Yeah.
Yeah.
Okay, and then to add up on that, you should learn to build up one another. Don't tear it. Don't tear each other down. As in, akiwa down, raise him up. Building up ni kama nini? Tuseme ako na career, tuseme anasoma, tuseme ako na business.
Yeah.
Just build him up. Mwinue, don't tear him up. Ati juu akupei pesa ya salon, akupei pesa ya whatever. Hizo ni petty things.
Yeah, you learn to be independent before you get into a relationship.
Yeah.
Yeah. Yeah, let me try to explain that. So before you get into a relationship, it's also good that you learn to be don't go there expecting that guy to give you what you want.
Everything, yeah.
Things like money, salon, buying you clothes. Don't get into a relationship na hizo vitu za, don't put that thing in your head. So get there, know that he's a person. Pia yeye ako na responsibility. He need to pay rent. He has also a family. He need to take care of his family, and you're also coming. So don't come with that mentality that I'm getting there and yeah, to get something.
To get something.
My friend, you will also have to pay what you are going to get there. Hiyo pesa atakwenda kupia. Also be ready to pay for what he will give you. So before you get there, make sure at least you have something.
Yeah.
At least you have something that at least uko na ka job, hata kama unapata 200 per day, kakitu kako, at least uko na kakitu ndio usikuwe sana unakuwa independent kwake, si ndio?
Okay, the other point, Ilikuwa about kujiheshimu. Okay, sijui I can put it in a way that tunaweza sema integrity, kujiheshimu, especially kwa sisi girls, let's try tujiheshimu sana. In the Bible, our bodies are the temple of the Lord.
And the temple of Christ.
So tusiende kujiuza. Don't be desperate sana that you are there to give out your body because you love. Kuna mtu ashainiambia ati, okay, nikamwambia mtu amekupenda. Akaniuliza, how can I prove to that person that umenipenda? So nikamuuliza, unataka kuproviwa aje?
Yeah. Yeah.
Akaniambia ati lazima kwanza ni test.
Test nini?
Nikashangaa, utest na unampenda, kwani unapenda mtu? No wonder nilisema that you should love the person the way he or she is. Don't love him because of what?
Kwa relationship hakuna interview.
Usipende mtu ati kwa sababu ya kile ako nacho, mpende kwa vile alivyo.
Yeah.
Love him the way he or she is. So kujiheshimu, guys, tujiheshimu sana. And if in case, hii ni siri, in case kuna mtu she's my friend, my best friend, and I love her advices. Huwa anani advice nasikia sana. So aliniambia, sitamtaja ni nani, but aliniambia that silence is the best option.
Yeah.
So if you feel hamwendani vizuri na huyo jamaa ama hamwendani vizuri na that lady, just cut, mnyamazie. Silence, silence, silence.
Is the best.
Don't force, don't be desperate. Kuna mahali nilisoma that if a guy come back kukutafuta, hakuja kukutafuta kwa kitu ingine, either anakuja kukutafuta because of lust.
Amekuja kumaliza ile kitu aliacha. Ama his jealousy.
Yeah. So if u break up na mtu alafu uone anakuja kukutafuta, just, yeah, juu, especially guys, just be, ufikirie tu mara mbili, yeah.
Think twice. Be very careful before you get back there.
Juu if anakuja kukutafuta, lazima kuna intention hapo.
Ama huko kumeharibika.
Ama huko kwenye alikuwa, kumeharibika, sasa anaona, si ule alikuwa ananipenda, sasa hata sahii nikirudi bado atanipenda.
Anatafuta pa kuegemea. Atanipenda tu bado.
So mimi nimelearn kuwa nini, kuwa independent ama ni kumaanisha nini? As in kuwa nimeamua sahii una cut off, cut off, una cut off.
Yeah, cut the relationship if it's not working.
Yeah, cut off, cut off, cut off, cut off. Ukiona anakuja anakutafuta sana, cut off. Ignore, silence, nyamaza, nyamaza.
Don't even pick his calls. Why is he coming back? Why? Okay, another point is before you get into that relationship with that lady or that woman, you need to know what you want. No, no, no. What kind of a relationship do you want? Is it a long-term relationship or a short-term relationship? You know, what do you want in that girl or that man? No, no.
That guy, yeah.
Before you say yes to him. No, no. You know, maybe kuna mtu anataka tu maybe kuna mtu anataka tu like niseme aje. Okay, when you're getting into that relationship, what do you want? Unataka marriage ama unataka tu kudate your future ex? What do you want? Unaona? Because nikisema, if you don't know what you want in a relationship, just relax. Just peleka vitu pole pole, unaona?
Yeah, pia relationship ziko na goals. Set goals.
Yeah. Yeah, just call yourself for a meeting and ask yourself, this is what I want. I mean, approach or I'm approaching this girl.
Yeah.
This is what I want in that girl. And that's why I was, kuna story tulikuwa tunaambiwa na Elder Pato, unaona? Because for him, he knew what he wanted. When he was approaching his wife, hakuenda ati like anataka kudate. No, no. Alianza tu kumfuata pole pole, na venye alimuuliza, mbona unifanyie vitu zote? Alimwambiaje wife wake? The wife yake saizi. Alimwambia, unajua ni nini? Mimi hakuna kitu nataka. Mimi nataka tu ukuwe bibi yangu, nataka tufanye harusi, na sasa nataka kwako.
But
Yeah, and today they are together. I think wameturn 10 years, 9 10 years hapo.
yeah, very happy.
No, no.
9.
Why? Mtu msi akuenda hivi hivi hivi. Ukiona mtu anakuja kikombe hivi, my friend, just run away. Run your way, run. If you ukiona mtu anakuja tu hivi hivi, my friend. But the right person, a man who knows, or a lady, like let me say a man who knows what he wants in a lady will just tell you that they will just come for what he wants. No, no.
Hataanza kuenda hivi, unaona, ataenda tu step by step kwa sababu anajua kitu anataka.
Yeah.
Unaona? Ataenda tu, yeah, direct akwambia tu this is what I want because he knows.
Najua amekurespect.
But ule mwenye ajui ataenda hivi, aende hivi, aende hivi, aende hivi. But ule mwenye anajua anakwanga kitambo akuja kuambia nataka hii, anakwanga ashakusoma. Ashajua ni nini ni nini, ashakujua vizuri, ashakujua, yeah.
Ashajua hadi weakness yako venye imefika, yeah.
Ndio uone amekuja kuambia, "Jane, mimi nataka kukuoa, nataka kukuoa, nataka kukuoa next month." Umsi alikujua, alishakusoma, ameshakusoma vizuri sana, si ndio?
Yeah.
So before you get into that relationship, make sure you know what you want.
Yeah, then appreciate intelligence.
Yeah.
As in intelligence aje? Appreciate level ya huyo msee. Unajua kuna nowadays kuna guys wanasema that, hey, mimi siwezi date mtu amesoma, heri hata niende ni date mtu hajasoma.
Yeah.
My friend, appreciate one's intelligence. Jua boundaries.
Yeah.
Kuna time unajua mimi ukifanya hivi nitakasirika. So avoid, usifanye hiyo kitu ati ndo nikasirishe. No, just avoid that thing mapema. Na pia mimi nikijua, okay, this guy nikifanya hivi, atajam na hapo nitamess.
Nitamess.
So it's rather that I avoid hiyo intelligence yako, tumia that intelligence. Jua that nikimfikia hapa, nikimkanyaga hiyo kidole atakasirika na ni hivyo. Na pia yeye anajua akikukanyaga kidole atakasirika. So yeah, you learn how to approach the conflicts and treat them well.
Yeah, that's true.
Usiache zi nini. Kuna kitu moja nilijifunza, don't usiache kitu ikue kubwa ndo uanze kusolve. Solve ikiwa tu kidogo kidogo kidogo.
Yeah. Wanasemanga usipoziba ufa utajenga ukuta.
Ufa. Utajenga ukuta ya.
Yeah, hiyo tunaweza kuambia. And then another thing, learn to stay with people ama learn to sijui nitaikaje hapo, learn to carry people the way they are, unaona?
Ah.
Yeah, learn to, ama sijui nitaeka point gani hapo, but jifunze kuchukua mtu venye yako, unaona, before you get into that relationship. Sasa ukijiite tu vitu mchiambie, now I'm getting into this relationship.
Lakini kuna zingine sio ati unamchukua venye yako. Kama juu ni mchafu ati una no way. Zingine si unamchukua venye yako.
Yeah, unajifunza tu vizuri.
Ndio hata mkikuwa in that courtship unamfunza, unamwambia mimi sipendi uchafu, sipendi nini.
Yeah. Yeah, sasa unaona unamlearn venye yako, alafu ndio umbadilishe, umcorrect pole pole in a good way, in a loving way, unaona?
Ndio umchange. Okay.
Sasa ati unamrebuke, ai wewe unakwanga mchafu, I mean sipendi uchafu. No. Just mwambie tu, hey, wow. Unaanza tu vizuri, hey, wow, babe, babe.
Lakini hapana, lakini tumesema trust. Kama ni mchafu mwambie ni mchafu.
Yeah. Kama ogi.
Hata yeah, usimfiche.
Mwambie tu babe, auogingi. Mimi sipendi mtu mchafu.
Mtu mchafu. Na kama pia mimi sikladi poa, sishuki nywele venye unapenda ama venye una, as in kitu unataka nikuwe, just tell me.
Yeah.
Babe, nataka nikae hivi, you see? Alafu tena kuitana jina sweet. Usikuwe unamuita ati we, ati nani, ati nani, ati Jane.
Nani?
Be romantic bana.
Alafu siku za kwanza ilikuwanga sweetheart, baby, honey.
Alafu mkianza kuzoeana unamuita nani, nisaidie hiyo kikombe.
Cheki.
Ama oya, ona bana, si unifanye no. Kama ulianza ukimuita bae, acha hiyo bae last.
Cheki.
Hata akijifungua, kuna tendency that sisi wasichana ladies tukijifungua guys tend hiyo respect hakuna. Unasikia amekuita ati mama nani.
Inaisha.
Okay, ni sawa, ni mama nani, but bana, ai.
Babe, lazima, lazima. Bado I'm still the same person mwenye ulinipata vile. Yeah.
Hey.
So guys, for today's video, we are going to end it from here. And of course, kama huja subscribe, make sure ume subscribe, ume like, ume share na comment yako, make sure ume drop hapo hivyo na ushare na share hii video na mabeshte zako kwa Facebook, kwa ma groups, WhatsApp. Make sure you share with them. And next time let's meet on the next video. So guys, we love you. Come and tell them bye. Bye guys.
Bye bye.
It's Nafula.